Watu wangu wa Samburu, majirani, mashemeji, sopa, sopa oleng, sopa apaya, sopa akuya. Kaji naa Galma Dido, mimi natoka hapa kaunti yenu jirani, hapa tunaishi pamoja. Sasa tumeona governor wa Samburu Jonathan Lelelit amesema kama munanitaka mkuje face to face. By the way, watu wa Samburu, mandugu zangu, tuko na the same problem. Mnaona hiyo maandamano mlifanya jana, hizo ma-T-shirt watu wamenunuliwa imeandikwa juu "Wewe Sifuna". Hiyo pesa itatoka kwa kitu inaitwa County Emergency Fund. Governor Lelelit ameallocate 20 million. Kama kuna mtu anafaa kufanya kazi Sifuna alifanya jana, ni Samburu Senator Steve Lelegwe. I don't know where Lelegwe is. Haya, tuendelee. Watu wa Samburu, maswali ambayo kina Sifuna walikuwa waulize governor. And let me be honest with you. Huyu wetu wa Isiolo hata hajui Kiingereza. Juzi walileta huko wakatuaibisha. Afadhali wenu wameenda huko wakapigana huko kwa Senate. Sisi hata ni mbaya. Sikizeni hapa. Tarehe ilikuwa 17 to 28 February 2025. County executive wawili walienda Leadership and Change Management Program Dubai. 3.4 million ilikuliwa. County executive watu sita, tarehe 3 mpaka tarehe 14 March 2025 walienda Berlin Exhibition, zile maonyesho ya kuonyesha onyesha mavitu. Walienda Berlin, Germany, milioni 6.4 ilikuliwa. County executive ya Samburu watu wanne, kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 21 March walienda Development Indicators for the Effective Governance Course, Victoria, Seychelles, Ushelisheli. We, 6.2 million ilikuliwa. County executive 8 to 16th March 2025, ICPAK ama inaitwa ICPAK Leadership Summit Dubai, 3.14 million ilikuliwa. Samburu County Assembly walienda Training and Leadership on Public Management Ethiopia. Hapa tu majirani, 7.7 million ilikuliwa in form of allowances. Mambo ni nyingi. Samburu County Assembly tarehe 3 mpaka tarehe 10 March walienda workshop on the role of grassroots leaders in early childhood education, mambo ya nursery. Ethiopia, 6.9 million ilikuliwa. These are the questions the likes of Senator Edwin Sifuna walikuwa wanaulizwa Lelelit. And let me be honest with you, watu wangu wa Samburu, hata kama leo mnajipanga mnaenda kusikiza nyimbo ya kina Mosopal na kina Saningo na kina Lemarti, hii muziki mumeona hapa, this is the problem facing us, watu wa Northern Kenya. I know my Samburu people. I've stayed ile side ya Oldonyiro for close to 7 months. So I know what my brothers are going through there. Kuna project imestall hapa, hebu sikizeni. Maralal, proposed construction of inpatient block at Samburu County Teaching and Referral Hospital. Milioni 116 ilikuwa allocated. Na hii project isha stall, haifanyi kazi bado. Milioni 107 imekuliwa. Hiyo project bado haijakamilika. Construction of governor's official residence. Mahali governor anaishi, 87 million, milioni 60 ishakuliwa. Project iko 69% complete. Haya, ma MCAs wenu wamepewa kitu inaitwa Executive Car Loan and Mortgage, 72 million. Wameambiwa watoe ripoti, hawajatoa. Bursaries Support Service, 93 million. Ripoti imetolewa, watu wa Samburu nawauliza if the bursary allocation is fair. Wale ambao ni watu ambao wanaishi na ulemavu, 5 million imekuliwa. Ripoti imetolewa, hawajatoa ripoti. Emergency fund. Hii maandamano mlifanya jana, sasa hiyo T-shirt imeandikwa juu "Wewe Sifuna", Governor Lelelit atatoka hiyo budget. My Samburu people, I know you very well. Sisi ni majirani. We face the same problem just like other counties in Northern Kenya. Hao magovernors wakichaguliwa, it is the duty of the Senate to hold them accountable. Hata nimesahau yule mbunge, sijui ni mbunge wa wapi, yule alijijengea statue akaweka mbele ya Girls Secondary School. Sijui hiyo statue ilicost 150,000. Kama kuna kitu, my fellow Morans, watu wa Samburu, mnafaa kuandamana, it is what I've told you here. Sifuna hata si governor wa Samburu, huyu ni governor wa Nairobi, lakini he is forced kufanyia Steve Lelegwe kazi yake. Ni kama tu Isiolo, the same thing has been happening even in our county here.
Mambo ni mengi. Mambo ya conservancy hata siwezi watajia. I know the same problem facing Isiolo County is the same problem facing Samburu. So watu wangu wa Maralal, watu wangu wa Matthews Range, mnafaa kujiuliza, wazungu wakienda wapande ile mountain iko Samburu inaitwa Mount Ololokwe, hizo pesa wanaokota through Own Source Revenue Fund inaingia kivipi? It might be walishikana hapo, lakini governor wa Samburu leo, it is your duty to tell people pesa za watu wa Samburu imetumika aje. Mambo ya kutumia the whole tribe na the whole clan haifanyiki kazi hapo. Ulichaguliwa ndo wananchi, watu wote, watu wote kwa jumla to hold you accountable. So if the Senate is doing this, it is their role. Senate haina budget, watu wangu wa Samburu. So hizi vitu mnaona, sarakasi mnaona hapa, this is just a distraction. If indeed the governor feels pesa za Samburu zimetumika vizuri, zimetumika vilivyo, there is nothing he can hide. Lakini mambo ya kuja kusema hapa sijui tukutane, mkuje watatu, mimi nitakuwa peke yangu, that is not needed. My fellow Morans, watu wa Northern Kenya, I keep telling you, this is the same problem we have. The problem in Northern Kenya is not even the leaders, it is the people. Lazima tuchague viongozi ambao wanafanyia wananchi kazi. Haya, mimi nishamaliza. Sopa oleng, ashe oleng. Tutakutana siku nyingine tena. Mubarikiwe. Na Wakenya, mumakinike.